Huo ndio ukweli. Ukweli sio habari unazosisitiza kwa nguvu kwa wengine ili zikawatulize moyo.
Ay, ay, ay.
Ni stori ya kawaida kabisa na maneno ya kawaida kabisa yaliyokutuliza moyo.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo unajikuta unavyoyaongea hauhitaji kuyaongea kwa hamasa kubwa ili akatulize moyo mtu mwingine.
Ndio.
Unayaongea tu kwa namna yalivyokutuliza wewe, kwa sababu imeandikwa, mtaijua kweli na mkijua na ili mjue kwamba ni kweli, basi itawaweka huru.
Amen, amen. Ndio. Oh.
Kwa usije mwambie jirani yako, usije ukajua hii ni kweli ikikuacha na matatizo, ikikuacha na maswali moyoni, hiyo sio kweli, hata ikisindikizwa kwa maandiko 1000. Amen. Kweli ya Mungu yenyewe inashughulika na maswali yasiyo na majibu moyoni mwako, moyoni mwako.
Mm.
Na hata unapoisikiliza mtu aliye nayo, unaona tu kabisa yeye mwenyewe hana maswali.
Mm.
Kuna ile, kwa nini unamsikiliza mtu? Kwa sababu anaweza kujieleza, amepewa ni kipindi anatakiwa kuhubiri. Lakini kuna ile unamsikiliza mtu hata mwenyewe ukiangalia unaona huyu inawezekana hana hela ila hana swali gumu.
Ndio.
Inawezekana kabisa hela tu hela hana. Hela hana. Ila hana jambo linalotesa moyo wake.
Oh, amen.
Amen. Maana fikiria kuweka klipu nyingine katika ile ambayo jana nimerusha kwamba nataka kutuliza moyo wa mtu. Nataka kuweka klipu nyingine kwamba mbele au katikati ya lengo ulilo nalo, sio kila lengo ni salama.
Ni kweli.
Sio kila lengo ulilo nalo ni salama.
Ni kweli. Ni kweli.
Kuna malengo mengine umejiwekea mbele, lakini katikati pana shimo.
Okay.
Kwa cha kufanya, achana na lengo lenyewe. Amen. Yaani sio kila lengo ulilo nalo ni salama kwa ajili ya maisha yako.
Ni kweli, ni kweli.
Amen. Unajua nasema haya kwa sababu tumeshawahi kuwa na malengo hayo.
Ndio, ndio.
Tulipona kwa namna ambayo unasema Mungu kweli wewe ni wa rehema. Na akatujulisha kwamba kwa kupona hivi wajulishe wengine wote hawatapona. Kwa kuwa wewe nimekujulisha wengine hawatapona. Wakishapita eneo hili itakuwa ndio mwisho wa stori yao.
Mm.
Kwa sio kila lengo ulilonalo lazima ulifikie.
Amen, amen, amen.
Sio kila lengo ulilonalo lazima ulifikie.
Sawa.
Yaani kuna baadhi ya malengo inabidi unaachana nalo zima zima pamoja na wema wake.
Okay.
Ile jana kwa msio na simu za touch au hamna MB. Hamna MB au hata mkiwa nazo mnasema mchungaji anaongeaga tu. Haya anarudia ni yale yale. Nimeongea sana kwa habari ya kama unataka moyo utulie, usitake makubwa.
Amen.
Usitake nini? Fanya kazi kwa bidii, makubwa yatakuja yenyewe. Makubwa sio ya kuyataka, makubwa hujileta yenyewe. Hujileta yenyewe sawa na unachokifanya. Yaani makubwa hayaji kwa sababu una plan, yani unapanga, utaishia kuwa na vidonda vya tumbo. Yaani wengi wanaumwa kwa sababu yani muda wote tu anapanga, anapanga, anapanga. Yaani nikitoka hapa nikichukua biashara nikifanya hivi, nikikusanya 7,000, saa 8, saa 9, nikikusanya hivi, saa 10. Mwisho anaanza, Mungu nisaidie nilale sasa. Nisaidie nimechoka kupanga. Yaani ulianza mwenyewe kupanga, unahisi kuna vitu unavipanga mpaka inafika mahali unaanza kuomba rehema, Mungu nisaidie sasa nilale, kuna kucha kazi inanisubiri kesho. Utaharibu kazi za kesho, utaharibu mipango ya kesho. Ni kwamba shetani haoni ajabu kukuonyesha mambo makubwa ya mbele ili utumbukie kesho. Maana kuna watu.